Sikiliza Mzee Mguto akizungumza kwa uzuri kabisa. Yeye amesema kukaa kwake pembeni, anataka mpira uendelee, na vile vile ameenda mbali zaidi akibainisha kwamba watu wasifanye kazi kwa mazoea, katika hali ya kawaida tu kwenye uongozi wao. Nafikiri walikuwa wanafanya kazi kwa mazoea, na ndio maana ilivyofika hatua Young Africans walisema hawana imani na bodi ya ligi.
Kwanza kabisa unajua kufanya kazi kimazoea sio kitu kibaya, kwa sababu hakuna mtu duniani ambaye hafanyi kazi kimazoea.
Naam. Yeah.
Mfano mzuri wewe ni mazoea yako kwamba utafika ofisini saa 1, ikifika saa 2 kamili utakaa kikao, na saa 3 ikifika utaingia studio kufungua kipindi.
Yeah. Yeah.
Ni mazoea.
Kabisa. Lakini yasiathiri utendaji.
No. Sasa huko kwenye kuathiri utendaji, kuna wakati hata kitu kizuri kinaweza kikaathiri utendaji.
Naam.
Kwa hiyo inategemea tu nini kimetokea na kimetokea kwa athari kiasi gani.
Naam. Yeah.
Lakini kwa muktadha wa aliyozungumza Mguto, kwanza kabisa mimi sikubaliani naye kwamba eti amejiuzulu ili mpira uchezwe, kwa sababu Yanga hawakuanza haya maamuzi.
Yeah.
Yalitoka lini? Ijumaa au Jumamosi?
Ilikuwa Ijumaa.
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 So Yanga hawakuanza kumtaka Mguto ajiuzulu Ijumaa.
Yeah.
Kwa hiyo kama kweli yeye amejiuzulu ili mpira uchezwe kama anavyosema, there was ample time ya kufanya hivyo kabla ya Ijumaa.
Yeah. Okay.
Yes, lakini we all know kwamba haya ni maamuzi ya shinikizo, sio maamuzi ambayo anybody at TFF au bodi ya ligi alitaka yatokee, kwa sababu kama wangekuwa kweli wanataka haya maamuzi yatokee, we wouldn't get hapa tulipofika.
Yeah. No. Yeah. Okay, sawa.
Kwa hiyo lazima kuna shinikizo limetoka, whether ni kwa yeah?
Sehemu gani? Unadhani ni sehemu gani imetoa shinikizo?
No, siwezi kuelewa. Kwa limetoka Yanga, kwani wao si walikuwa wanataka watu wajiuzulu?
Ah, okay.
Yeah.
Maana ndio kila kitu kilikuanzia, shinikizo limetoka Yanga. Sehemu zingine watakuwa wamesukuma.
Lakini kama Yanga walianza kushinikiza mwanzo na wakufanya maamuzi na wanakuja kufanya maamuzi mwishoni, shinikizo la Yanga limekuja kupata uzito mwishoni.
No, basi labda ile kauli ambayo huwa tunaambiwa kwamba Yanga ni lidude likubwa, inawezekana ni kauli ya ukweli.
Yeah.
Na wewe unaliona, umeliona kama ni kweli.
Manake kama yeah? No, mimi macho yangu mimi hayajalishi, lakini ndio uhalisia. Wao si ndio walitaka watu wajiuzulu na watu wamejiuzulu bwana. Kwa hiyo watu wengine wote wanachotaka hakina msingi. Kile wanachokitaka Yanga ndio kina msingi.
Kamanda, kwa namna unavyozungumza inaonekana kabisa hujakubaliana na Mzee Mguto na Kasongo kuondoka katika nafasi zao.
No, mimi umelielewa jibu langu sijui. Nimekwambia
Nimekuelewa vizuri sana.
kama Kasongo kweli alikuwa anataka mpira uchezwe,
Yeah.
ile Machi 8 ile, ama wakati ambapo, kwa sababu nadhani matakwa ya Yanga kwamba watu wajiuzulu ni baada ya kwenda CAS na kesi yao ya CAS kukua.
Yeah.
Ndio narrative ile ya kwamba Yanga watacheza mechi mtu akijiuzulu ilikuanza. Sawa. There was enough time kwa hawa viongozi wa bodi ya ligi na TFF kukaa pembeni, lakini hiyo ni kama wao wenyewe katika nafsi zao wangekuwa wameona kwamba okay, hapa mimi nitakaa pembeni, whether ni kwa sababu mimi ndio tatizo ama ni kwa sababu mimi sikubaliani na kile kinachoendelea, so I'll step aside.
Yeah. Yeah.
Hayo ni maoni ya Jeff Lea, mchambuzi wa Crown Media, ambaye yeye akiwa katika kitengo cha Crown Sports anaamini kwamba kauli ya Steven Mguto ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara TPLB ya kwamba yeye amejiuzulu kwa matakwa binafsi akitaka mpira uchezeke, mpira uendelee mbele. Anasema hiyo sio sahihi, isipokuwa kilichomsababisha Steven Mguto aondoke ni kutokana na shinikizo la sakata la Yanga, mchezo wa dabi wa Machi 8 mpaka wa Juni 15 ndio ambao umemsababisha yeye aweze kung'atuka hapo katika nafasi yake. Chao.